Mkristo, uwepo wa Mungu katika maisha yako ni kila kitu kwako. Maombi tuliyoyasoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 33 ni maombi ya Musa. Musa alikuwa anamwomba Bwana aende naye. Nataka usikie, Musa hakuomba miujiza, Musa hakuomba ishara na maajabu. Musa aliomba Mungu aende naye, aliomba uwepo wa Bwana. Nataka nikwambie, uwepo wa Bwana ni zaidi ya chochote unachoweza kukifikia. Ukiweza kuwa na uwepo wa Mungu, Mungu akaa na wewe, akatembea na wewe, akakaa unapokaa, ukawa naye siku zote za maisha yako, ni zaidi ya muujiza wa chochote unachokitafuta, kwa sababu kila muujiza, kila uhitaji uko ndani ya huyo Mungu ambaye unakaa naye. Kama unaamini sema amina. Mungu anamjibu Musa, anamwambia uwepo wangu utaenda nawe, nami nitakupa raha. Nataka kuambia ukifahamu hilo na ukamjua Mungu huyo ambaye anaweza kukaa na wewe, utaacha kufukuzia milango ya kanisa ukitafuta muujiza. Utaacha kuzunguka huku na kule unatafuta mtu akuwekee mkono. Uwepo wa Bwana ukiwa na wewe, hakuna mtu anaweza kukupa raha anayoweza kukupa Mungu ambaye unamfahamu. Mungu ndio raha yako. Kama unaamini sema Mungu ndio raha yangu. Sema kwa sauti, Mungu ndio raha yangu. Na ndio shida, Wakristo wengi hawajafahamu thamani ya uwepo wa Mungu katika maisha yao. Na kwa jinsi hiyo wanafikiri kwamba kuna mtu mwingine ambaye anaweza kuwasaidia kuona hilo. Ngoja nikwambie, swala la uhusiano wa mtu na Mungu is very personal, ni la kibinafsi kabisa. Huwezi kusaidiwa na yeyote. Ni wewe kumjua Mungu na uwezo wake. Na nakwambia, kama hujapata uzoefu wa uwepo wa Mungu, huwezi kumzungumzia huyo Mungu. Ili uweze kuwa na kiburi cha kumtamka Mungu huyo, ni kwa sababu unamjua na una uhusiano naye, unamfahamu kibinafsi. Mimi leo naweza kusema kwa habari ya mke wangu kwa sababu ninamjua, ninakaa naye. Nataka kuambia usiwe mtu ambaye unasikia habari za Mungu kwa watu na kutaka kuwafuata watu, watu wakupe habari zake. Uwe na uwepo wake, usimulie habari zake wewe mwenyewe. Maisha yako yawe uwepo wa Mungu, kusema kwako kuwa uwepo wa Mungu, ukikaa uwepo wa Mungu, ukitembea uwepo wa Mungu, chochote unachokifanya uwe uwepo wa Mungu, haijalishi mazingira. Na ndio maana Musa akamwambia Bwana, usipoenda nasi hatuondoi mguu hapa. Umuhimu wa uwepo wa Mungu, nataka ufahamu hivyo. Bwana akiwa na wewe uko salama. Naweza nikaenda popote kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Haijalishi maelezo ambayo watu wanaweza kusema au maeneo ambayo watu wanasema huku kunatishia sana. Uwepo wa Mungu ukiwa na wewe, vinavyotishia ndio vinaondoka, wewe unabaki pale kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Hatuhami kwenye nyumba kwa sababu watu wanasema kwamba hapa kuna wachawi. Wachawi waondoke, wewe mwenye uwepo wa Mungu usababishe uwepo wa Mungu ubaki mahali hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana, natamani uwepo wako. Nikwambie, kulala bila uwepo wa Mungu ni hatari, unaweza usiamke. Lakini ukijua kuna uwepo wa Mungu katika maisha yako na ya kwamba Bwana anayazunguka maisha yako, hata watu wanaposema kwamba hapa ile eneo watu huwa hawalali, wewe unapiga usingizi. Bwana anasema humpa mpenzi wake usingizi. Kwa nini? Kwa sababu ya uwepo wake. Tamani uwepo wa Bwana kuliko kitu kingine chochote. Nataka nikuulize swali asubuhi na mchana wa leo. Je, unao uwepo wa Mungu katika maisha yako au umeupoteza kwa sababu umefika mahali umezoea vitu? Umefika mahali ukaona Ukristo tu ni kitu fulani cha kawaida kwa sababu ya mazingira ambayo unayapitia. Leo nakutia moyo katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, nautamani uwepo wako. Zaburi ya 51 mstari wa 11, Daudi alifika mahali ambapo akamkosea Mungu na akaacha kufanya vile inavyotakiwa, lakini Daudi akajua kabisa ni heri nipoteze kila kitu, lakini nisipoteze uwepo wa Mungu. Akamwambia Mungu, uwepo wako usiondoke kwangu na roho wako.
Kwa sababu unajua Mungu anapohusika na maisha yako, anajua namna gani ya kutengeneza. Rafiki yangu, Bwana akikutengeneza, anakutengeneza kama baba, maana anajua jinsi gani wewe ni chombo chake cha thamani. Hakumtuma Yesu Kristo kuja kutembea duniani, alimtuma amwage damu yake ili mimi na wewe tupatikane. Sisi ni watu wa thamani. Kataa vitu vingine ambavyo vinayafanya maisha yako yaone kwamba hiki ni kikubwa zaidi. Hakuna kikubwa kama uwepo wa Mungu katika maisha ya mtu. Lazima tuhitaji uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Huo ndio uzoefu mzuri kuliko jambo lingine lolote, na hilo ndio jambo la muhimu sana. Musa mara kadhaa alimwomba Bwana alipokuwa akiwaongoza wana wa Israeli, akimwambia Bwana, hatutoki hapa. Hata mahali ambapo alifika watu wanataka kumpiga mawe, wanamwambia Musa, umetutoa huko Misri ili kuja tufe jangwani. Lakini Musa akajua majibu yanatokana na Mungu ambaye nilimuomba nikamwambia, kama usipoondoka nami siondoi mguu wangu hapa. Kwa hiyo akamrejea huyo ambaye anajua yupo naye. Na mimi nataka kuambia Mungu hayuko mbali nawe. Kama umemwamini Bwana, yuko ndani yako, yuko na wewe. Lile neno liko karibu na wewe. Usimtafute mtu akupe neno, neno unalo, kwa sababu Bwana yuko ndani yako. Ahadi ya Mungu anamwambia, uwepo wangu uko nawe, nami nitakupa raha. Unaweza ukawa na matatizo katika maisha yako na hofu na vitu vinavyotishia, na ulimwengu huu una vitu vinavyotishia kweli kweli. Una mambo mengi ambayo yanaweza kukwambia, ah, wewe bwana huwezi kufanya kabisa. Lakini nataka kukwambia ukifahamu nguvu ya uwepo wa Mungu, hiyo nguvu ni kubwa kuliko pesa. Hiyo nguvu ni kubwa kuliko mali na chochote. Hiyo nguvu haiwezi kuelezeka kwa maneno, ni uzoefu wa pekee ambao unakuwa ndani ya maisha ya mtu. Na mimi nikuombe kabisa katika jina la Yesu Kristo, usitamani kwenda mbali na uwepo wa Bwana. Usitamani, usitamani. Unajua, unavyosogea karibu na moto ndivyo unavyoendelea kuwa wa moto. Ukienda mbali ndivyo unaendelea kuwa wa baridi. Jinsi unavyomsogelea Mungu karibu ndivyo unavyopata uzoefu wa uwepo wake. Ukienda mbali na yeye ndivyo ambavyo unaanza kuexperience vitu vingine ambavyo usingetakiwa uvipate. Mwanzo mlango wa 4, Kaini anamuua ndugu yake kwa makusudi kabisa, na anafanya kitu ambacho hakikutegemewa. Na kwa sababu unajua mtu ambaye anataka kuanza kwenda mbali na uwepo wa Bwana, sio kwamba tu anaondoka, anaanza kufanya mambo ambayo hayavutii uwepo wa Bwana tena. Akamuua ndugu yake. Na Biblia inasema katika ule mlango wa 4 mstari wa 16, Kaini anasema akaenda mbali na uwepo wa Bwana, akakaa katika nchi ya Nodi upande wa mashariki wa Eden, akaenda mbali na uwepo wa Bwana. Na unajua unapoanza kufanya mambo ambayo hayavutii tena uwepo wa Mungu, maisha yako yanahisi utupu, yanahisi kupungukiwa. Mstari wa 13, Kaini anasema baada ya matokeo hayo mabaya, Kaini anasema, Bwana, mbona adhabu yangu ni kubwa namna hii, siwezi kuibeba. Kwa sababu gani? Ameenda mbali na Mungu. Ndugu zangu, ni adhabu kubwa kukaa mbali na Mungu. Usitamani kukaa mbali na uwepo wa Bwana. Ni vizuri kila wakati kumwomba Bwana na kumwambia, Bwana, natamani kusogea karibu na wewe. Bwana, nataka nigande, nikae hapo katika uwepo wako. Kwa sababu unaposhindwa kuona na kuelewa umuhimu wa uwepo wa Mungu katika maisha yako, adui atakuletea vitu vingine visivyofaa katika maisha yako.
Zoee mambo ya kimungu na usiende mbali na uwepo wa Mungu. Tamani kukaa katika uwepo wa Bwana. Tamani siku zote za maisha yako ukae karibu na Bwana. Soma kwa habari ya Yona katika kitabu cha Yona, utaona jinsi ambavyo Yona alienda mbali na maelekezo ya Bwana, na hasara ile haikuwa ya Yona tu, kila aliyemzunguka alipata hasara, kila aliyemzunguka maisha yao yakawa hovyo kabisa. Ndugu zangu, si pesa zinazotuboresha, ni Bwana anayetutengeneza. Ukiwa na Bwana katika maisha yako, maisha yako ni tofauti kabisa. Watu wenye pesa wanajiua, watu wenye uwezo na mali wanaanguka kwenye ghorofa, wanajiua. Juzi nilikuwa nasoma kwa habari ya mtu mmoja maarufu kabisa kule Marekani. Ameenda amesafiri, anaishi kabisa katikati ya Marekani, lakini amesafiri mpaka kaenda mpakani kwa Marekani na Canada kwenye maporomoko ambayo yanaitwa Niagara Falls. Akaenda akasimama pale akajiangusha. The one of the richest guy in America. Kwa nini? Pesa haina majibu ya maisha ya mtu. Mali hayana majibu ya uwezo maisha ya mtu. Ujanja hauna majibu ya maisha yako. The presence of the Lord. Uwepo wa Bwana katika maisha. Musa alijua hilo na akamwambia Bwana, natamani kukaa na wewe. Isaka, Yakobo, Musa kwa wakati wote walitamani uwepo wa Bwana na nguvu za Bwana katika maisha yao. Yesu Kristo mwenyewe mwana wa Mungu alipohisi kwa kidogo tu, kidogo tu kutokuwa na baba yake, absence of his father, akiwa pale msalabani akalia kilio kikuu, akasema Eloi, Eloi lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mimi nikwambia, kama mwana wa Mungu alijali uwepo wa baba yake, sisi tuliookolewa nafikiri tunahitaji kujali zaidi uwepo wa Mungu. Mambo machache ya kukusaidia. Jambo la kwanza, thamini sana muda wako wa utulivu mbele za Mungu. Thamini sana muda wako wa utulivu mbele za Mungu. Jifunze kujifungia mahali mara kwa mara, wewe na Mungu wako. Sio kwa sababu umebanwa, vitu havijaenda sawa na unasema ngoja nikaombe. Unaenda pale tu unamwambia Mungu, niko hapo, wala sina maombi, nimekuja tu hapo kukaa na wewe. Nataka tu nisikie sauti yako. Nataka tu useme na mimi, niambie lolote, niko tayari kusikia. Muda binafsi wa utulivu, mahali ambapo hamna kelele. Wakati mwingine tunapenda kelele sana, tunapenda watu watuzunguke, lakini kuna wakati wa wewe na Mungu peke yake. Ukae mahali pako. Mimi wakati mwingine huwa najifungia, na nikijifungia hapo sitaki kitu chochote, sitaki kingine. Na wala sio kwa sababu kuna kuomba, hapana, ni kwa sababu tunakaa hapo namwambia Bwana, niko hapa kwa ajili yako. Naweza nikaweka wimbo wa sifa wa taratibu, nikamsikiliza Bwana, nikamwimbia Bwana, nikamwambia Bwana, ninakuhisi, ninahisi kumbatio lako, ninahisi upendo. Ndugu, kama vile ambavyo rafiki angetamani ukae naye ili awe rafiki, Mungu ni rafiki wa zaidi kuliko rafiki ambaye unaweza kuwa naye duniani. Na unapokaa naye pale, mwambie maneno yote, kila kitu ambacho unaweza. Lazima upange kuwa na muda wa utulivu wewe na Bwana wako. Ni wakati wa wewe na yeye kutoa maelezo ya upendo. Ni wakati wa wewe na yeye kutafakari ukuu na uweza katika maisha yako anaokutendea. Ni wakati wa wewe na yeye kumwambia Bwana, mimi na wewe tuna urafiki usiovunjika kwa sababu tumeunganishwa kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Ni wakati wa wewe na yeye kuweka nadhiri zako na kumwambia Bwana, nitakuwa mwaminifu kuziondoa. Kukaa tu hapo na kumwambia Bwana, nakupenda kuliko kitu kingine chochote. Jambo la pili, usipuuze ushirika wa watakatifu wengine katika kituo chako cha kiroho. Jambo la pili, usipuuze ushirika na watakatifu wenzako katika kituo chako cha kiroho. Ngoja nikwambie, Mungu yuko kila mahali kwa wakati mmoja, lakini wewe hauko sehemu zote. Mungu ni Mungu wa kituo. God is everywhere at the same time. Wewe hauko hivyo. Wewe uko mahali. Nikwambie, hauchagui.
Hauoti mahali popote. Kuna miti mingine ukitoa Tanga ukaleta hapo ukiwa haitaota, labda ufanye ujanja na itakuwa ni artificial, but katika uhalisia wake lazima upate mazingira. Hali ya hewa haifanani kila mahali. Bwana anatengeneza hali ya hewa inayokufaa kwa mahali ambapo amekupanda. Alikuja kijana mmoja akaniambia, mchungaji, nayakumbuka maneno yako miaka 10 iliyopita uliniambia, ukaniambia usiondoke. Miaka 10 imepita, muda umekwenda na vitu vimeharibika. Anakuja ananiambia, mchungaji, hata kama unisaidii, lakini nataka tu ujue kila kitu kimeharibika, mpaka na mke nimempoteza. Sio amekufa, hawaishi pamoja. Hauchagui mahali, Mungu hukuwekea mahali. Mgeukie mwenzako mwambie, Mungu hukutengenezea mahali. Anapotengeneza mahali, anatengeneza mazingira ambayo anajua yatafaa. Na watu wengine wakiambiwa mazingira yanayofaa wanafikiri ni mazingira tu ya kusikia raha na kila kitu kinaenda sawa sawa. Wakati mwingine ni mazingira ya changamoto ili ukue. Wakati mwingine ni mazingira ya figisu ili utengenezeke. Usitafute mahali ambapo utakuwa unacheka asubuhi mpaka jioni. Tafuta mahali ambapo pana changamoto ili zikutengeneze uwe bora kuliko ulivyokuwa jana, kwa sababu hakuna kitu kinachofanya kuwa bora isipokuwa ni changamoto tunazokutana nazo. Na ndio maana hatuimbi zile pambio kwamba kwa Yesu ni mteremko. Hamna. Kwa Yesu ni raha ndio, lakini tunakutana na mambo yanayotengeneza raha hutengenezwa. Musa alipokuwa akitembea na Bwana katika vile vitu ambavyo alikutana navyo, bahari ilipotokea, alafu ikawa ni ishu kubwa, lakini ikapasuka, wakapita. Walipofika upande wa pili, raha ikatokea kwa sababu ya bahari. Walipofika mahali hamna maji, watu wanataka kumpiga mawe, na akasema sijui itakuwaje, lakini katika mazingira hayo maji yalipotokea, sikiliza, hakitakitokea kitu kama haijaruhusiwa figisu kwanza. Yale yanayokuja kama kutengeneza kitu ni ili Mungu wako ajitukuze, na ili Mungu atukuzwe lazima mazingira yakae kinamna. Nasema na mtu mahali hapa, Bwana anakuweka mahali ili utengenezeke. Usihame kanisa kwa sababu umekwazwa. Biblia inasema makwazo hayana budi kuja. Sehemu nyingine malizia mwenyewe, lakini hayana budi kuja, kwa sababu hayo ndio yanayomtengeneza mtu ili aweze kufaa. Mimi niko hapa ili Bwana anitengeneze, wewe uko hapo ili Bwana akutengeneze. Utapata uzoefu wa uwepo wa Bwana unapokaa mahali Bwana alipokuweka. Sema haleluya. Nasema haleluya. Unapata uzoefu wa uwepo wa Bwana unapokaa mahali ambapo Bwana amekuweka. Ishi maisha ambayo yanamheshimu Bwana na kituo ambacho Mungu amekuweka, pale ambapo Mungu amekwambia hapa ni pako. Lakini jambo la tatu, uwe na utaratibu binafsi wa maombi. Uwe na utaratibu binafsi wa maombi. Maisha ya mtu ambaye anataka kupata uwepo wa Bwana lazima yawe yametengenezwa. Kila kitu kina njia yake ya kupita. Narudia, kila kitu kina njia yake ya kupita. Huwezi kulazimisha treni ipite kwenye barabara ya lami, itaharibika. Wala huwezi kulazimisha magari yapite kwenye barabara ya treni. Kila kitu kina njia yake ya kupita. Ukifahamu jambo hili, utafahamu ya kwamba Mkristo kwake maombi sio dawa, maombi ni maisha. Ni mfumo ambao unatengenezwa. Mwili huu uko hivi, lakini una mifumo mbalimbali na organs mbalimbali. Figo sio moyo, moyo si bandama. Kila kimoja kina kazi yake maalum. Ukitaka kujua namna ya kupata uzoefu wa uwepo wa Mungu, kila wakati uwe na hiyo hali ya kusema, Bwana, ninataka kuwa na maisha binafsi ya maombi. Usisubiri maombi ya kutangaziwa kanisani. Watu wengine wanasema, siku 21 hizi tumefunga. Itabidi tusubiri mpaka mwisho mwaka. Usisubiri kutangaziwa. Uwe na maombi binafsi. Uwe na maombi binafsi. Uwepo wako, ile namna yako, mwambie Bwana, nimekuja mbele zako, ninataka kukaa na Asema Bwana. Unapokuja, mambo yako sio mambo yangu, mambo yangu sio ya kwako. Kila mtu ana issue zake. Geukia mwenzako mwambie, mimi nina za kwangu, rafiki yangu. Everyone has his or hers. Kila mtu ana business ya kwake. Na unapofahamu nguvu ya maombi na ukajua umuhimu wa kukaa na Bwana kwa maombi, ndugu yangu, inakufundisha namna ya uzoefu wa uwepo wa Mungu. Manake Mungu sio sanamu. God is not Buddha. Mungu sio sanamu, Mungu ni halisi. Anasikia, anajibu, anaona. Hata hapa sasa hivi nakwambia anasikia, anajibu, anaona, anafahamu ni nini kinachoyasumbua maisha yako. Jambo la nne, kila wakati uwe na njaa na kiu ya kutaka kumjua Mungu. Kila wakati uwe na njaa na kiu ya kutaka kumjua Mungu, sio kutaka vitu vyake tu, kumtaka yeye mwenyewe, kwa sababu tunaishi kwenye kipindi ambacho watu wanataka sana vitu vya Mungu, wanataka sana vitu, na atazunguka kila mahali ili apate hicho kitu. Nataka nikutangazie Calvary Temple mchana wa leo, Mungu si mganga wa kienyeji. God is not a witch doctor ambaye utaenda kwake hata kama humtaki. Maana kuna watu hawamtaki mganga, na akienda kuangalia jinsi ambavyo amevaa, kweli hamtaki mganga, lakini anamwambia, "Nisaidie mambo yangu yakae hivi." Lakini unashangaa hata huyo mwenyewe alienda kwa mganga hafanani hata na huyo mganga. Mungu sio mganga wa kienyeji. Mungu anatutaka sisi kuliko kitu kingine chochote. Jifunze na tamani kila wakati uwe na njaa na kiu ya kumjua Mungu. Taka kumjua Mungu zaidi. Ishi maisha ambayo anakuonyesha Mungu, nakutaka, nataka nikujue, niujue uwezo wako, nijue nguvu zako, nijue jinsi ambavyo unahusika na watu, nikujue wewe. Hiyo njaa na hiyo kiu inapoendelea kukua kwako, ngoja nikwambie, Mungu ni halisi. Jinsi unavyomtamani ndivyo anavyojifunua. Unaposogea karibu na kumwambia Mungu, nataka nikujue zaidi, ndivyo ambavyo anajifunua kwako. Na Mungu wako utakapomjua mwenyewe utakuwa na maelezo ya kwako, lakini kama utafunuliwa na mtu utakuwa na maelezo ya mtu mwingine. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda, sio wa watumishi na wajomba zao, neno la ushuhuda wa kwao. Na kuombea uwe na ushuhuda wa kwako katika jina la Yesu. Neno, kwa sababu gani? Ya kile unachokijua Bwana amekufanyia. Taka kumjua Mungu, uwe na njaa, uwe na kiu. Unajua, unapokuwa na hiyo njaa, ndugu yangu, hautaamshwa asubuhi kwenda ibadani, hautaamshwa kwenda kuomba. Hapana, kuna hicho kitu ndani yako kinakwambia tu, I want to know God more, I want more of God. Ndani yangu kuna njaa, nataka nimjue Mungu, nataka nijue uwezo wake, nimesikia habari zake. Ndivyo ambavyo Ayubu katika maisha yake alifika mahali ambapo mambo yakawa magumu na vitu vikaenda kwa namna ya ajabu, lakini akamng'ang'ania Mungu. Na Mungu kwa jinsi alivyo wa ajabu, sikia, ukimng'ang'ania na yeye anakung'ang'ania. Ayubu ikafika mahali akasema, nilikuwa nasikia tu habari zako, lakini sasa ninakujua, ninakujua. Usiwe na habari za Mungu, umjue yeye mwenyewe. Kwa nini? Una njaa na hiyo kiu isiyokoma kila wakati. Lakini jambo la tano, jifunze kuwa na urafiki na ukaribu na Roho Mtakatifu. Jifunze kuwa na urafiki na ukaribu na Roho Mtakatifu. Mfanye Roho Mtakatifu kama rafiki wa heshima binafsi, sio kitu. Roho Mtakatifu sio kitu. Jifunze kukutana naye katika ushirika. Jifunze kuwa naye karibu. Roho Mtakatifu. Watu wengine wanafikiri tu ni ile tunapojazwa na Roho Mtakatifu tunanena kwa lugha. Hapana, Roho Mtakatifu yupo, ni Biashara, muulize. Unapotaka kufanya uamuzi, mtu amekuja kwako kwa jambo fulani, muulize. Unapotaka kwenda mahali kabla hujaenda, muulize. Unapotaka kushirikiana na mtu kwa jambo fulani, muulize. Watu walionywa kabla hawajafika kwenye njia mbaya, waliokuwa na ukaribu na Roho Mtakatifu, akawaonyesha na akasema nao kwa habari ya jambo. Ndugu zangu, hizi ni zama za Roho Mtakatifu, na yeye ndiye anayetutengeneza ili tuwe bora. Urafiki wako na yeye unakuvuta karibu na Mungu, na unauona uwepo wa Mungu na kuwa halisi kabisa katika maisha yako. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, jambo la mwisho, muombe Mungu akuonyeshe uwepo wake. Muombe Mungu akuonyeshe uwepo wake. Moto wa uwepo wa Mungu unapokuwa na wewe, unayeyusha kila udhaifu katika maisha yako. Huo moto huo unayeyusha kama vile mshumaa unavyowaka unaendelea kuteketea, ndivyo unavyoyeyusha kila kitu. Muda mdogo unaotumia katika uwepo wa Mungu unatosha Mungu kuweza kudhihirisha uwepo wake, kudhihirisha uwezo wake. Muombe Mungu akuonyeshe uwepo wake, kwa sababu Mungu anaweza kujifunua kwa namna ambazo wewe mwenyewe huwezi kujua, huwezi kujua. Mama mmoja alikuwa anaelezea wakati wake mgumu, alikuwa amefiwa na mume wake, na akasema katika siku hiyo ya hali iliyo ngumu kabisa, baada ya mume wake kufariki, siku iliyofuata akawa amekaa mahali katika chumba, alikuwa kwenye bafu anaoga, akawa anasema, Mungu, sijawahi kupata uzoefu huu wa kuondokewa na mtu ambaye nimempenda katika maisha yangu. Akamwambia Roho Mtakatifu, wewe ambaye umeahidi kuwa na mimi popote, nataka unionyeshe uwepo wako, udhihirishe uwepo wako mahali hapa. Akiwa pale katika kile chumba anaoga, akahisi kitu kama kimemvamia, yani kama kitu kimeingia katika kile chumba. Akawa anahisi kabisa kwamba kuna uwepo ambao si wa kawaida. Na akasema akajisikia namna ya tofauti kabisa ambayo hajawahi kupata katika maisha yake tangu amemjua Bwana. Mungu ni halisi. Akiwepo tu hapo unahisi kama kuna mabadiliko ya tofauti. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo, usifike mahali ukazoea mambo ya kimungu au ukafanya mambo ya kimungu kijanja hata siku moja. It won't pay, haitalipa kwako. Taka kukaa na Mungu siku zote za maisha yako, upate uzoefu wa uwepo wake. Unapokuwa nyumbani kwako, uwepo wake. Ukiwa kazini kwako, uwepo wake. Hata ukiwa kwenye gari lako unaendesha, uwepo wake, uwepo wake, uwepo wake. Mtumishi mmoja wa Mungu akawa anaelezea jinsi ambavyo watu walikuwa wanamuinda, watu wabaya, na alikuwa anaendesha gari lake, lakini katikati ya mazingira tu kitu kikabadilika tu, akaanza kusikia kuimba nyimbo za sifa, akaweka CD kwenye gari yake, akaanza kuimba, anaanza kuimba, anamtukuza Bwana bila kujua kumbe ile njia anayoiendea ndio njia ya wabaya wake. Kwa hiyo karibu anafika mahali fulani ambapo ni sehemu mbaya kabisa, wakatokea watu wakaanza kupiga risasi. Kwa hiyo yeye akawa anasikia ule mlio wa risasi zinapigwa nyingi kabisa, akawa ameinama, ameinama. Baadaye, baada ya muda sasa, akijua kabisa kwamba sasa hapa yani ndio kila kitu kimeisha, anainuka namna hii, haoni mtu, haoni tundu hata mmoja kwenye gari yake ya risasi. Gari liko sawa, yeye mwenyewe yuko sawa, anashindwa kuelewa ni nini kimetokea. Mungu ana namna za kukuokoa unapokaa katika uwepo wake. His presence is a shield. Uwepo wake ni ngao. Tamani uwepo wa Mungu kuliko kitu kingine chochote. Na mimi nimemwomba Bwana, na kila wakati nasema hivyo, Calvary Temple iwe kituo cha uwepo wa Bwana. Calvary Temple, hatujaja hapa kuangalia wigi lako wala suti.
Yangu. Tumekuja hapa kukutana na Bwana. Hapa ni mahali pa uwepo wa Bwana. Hapa ni mahali pa hatujaja kwa sababu ya programu nzuri tulizonazo. Hapana, hizi zote zinatanguliwa na uwepo wa Bwana. Bwana akiwepo, kila kitu kinakuwa sawa sawa. Bwana akiwepo, hata ndugu yako anakuwa sawa sawa, hata kama hajavaa kama ulivyotegemea, hata kama nguo zake si za gharama kama za kwako, kwa sababu hapa si nguo, hapa ni uwepo. Hapa si nafasi, hapa ni uwepo. Hapa sio umaarufu, hapa ni uwepo. Mahali pa uwepo wa Bwana. Simama kwa miguu yako. Haleluya, haleluya. Bwana atujaze katika nguvu na uwepo wake. Bwana ayaguse maisha yetu kwa sababu ya uwepo wake. Uwepo wake ukija, kiburi kinaondoka, majivuno yanaondoka, kujiona bora kuliko mwingine kunaondoka.